Na ninyi wote. Nia za misa. Mseminari mmoja anamwombea marehemu baba yake apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani, na mwisho anaiombea familia yao idumu katika amani na upendo. Beatus na Gilbert Masha wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Wanapokumbuka siku ya kuzaliwa kwa baba yao, wanamuomba Mungu azidi kukua katika hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ndugu zangu, nawakaribisha kwa furaha kubwa katika adhimisho ya Dominika ya tano ya mwaka. Kila Dominika tunapoadhimisha, kumbuka, tunaposherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika masomo ya leo tunapokezwa furaha hii kubwa, furaha ya uteuzi wetu kwamba Mungu ametuteua na kwa kukolezwa kwetu na mwili wake na damu yake na kwa neno lake. Basi tuanze ibada yetu kwa kukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uilinde familia yako kwa wema wako usio na mwisho, ili hao wanaotegemea tumaini la neema ya mbinguni tu waimarishwe daima na ulinzi wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliyeuchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatoka kama nuru mara kwa mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Neno la Bwana.
Niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa na maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Neno la Bwana. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa ya kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Zangu wapendwa sana, tumsifu Yesu Kristo. Mimi mpaka juzi nilikuwa mseminari, kwa hiyo mimi bado nakumbuka kuketi kwenye chapel ya seminari, kusali nusu nusu, usingizi usingizi, mimi naona wengi wengi wanasinzia, na furaha ya jana usiku kuimba, kuandaa nyimbo. Mungu anatuzawadia na uteuzi. Mungu anakuteua wewe na ananiteua mimi. Uteuzi wake ni baraka na utume. Baraka kwa sababu fungu letu ni kukaa na Bwana. Fungu letu ni kuwa rafiki zake, kuwa kundi wanaozunguka Kristo. Wafuasi maisha yao yalikuwa kukaa, kutembea, kula na kuishi pamoja na Kristo. Na hichi ndicho ni wito wetu ya msingi: kukaa, kuzungumza, kula, kutembea, kusafiri pamoja na Kristo. Mengineyo yanafuata, sio ya msingi, sio ya msingi. Ndio maana Mtakatifu Paulo fikiri sisi Wakristo hasa tulio wito wa kufuata Kristo kwa upadre daraja, tunamheshimu Mtakatifu Paulo kama mtu mwenye hekima na ujuzi wa aina ya hali ya juu, kwa sababu baada ya miaka 2000 bado tunachimba na bado tunachota neema alizozigundua katika ufunuo wa Mungu. Lakini yeye mwenyewe anachosema ni, ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Ajabu. Kitu sisi tunachothamini kama elimu ya hali ya juu, yeye anasema kinyume. Neno langu na kuhubiri kwangu hakuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Urithi wetu, ndugu zangu, tusichanganye wakati tunapewa malezi kutoka kwa kanisa, kufikiri elimu yetu ni kujenga akili wala kuonekana kama mwenye hekima, kujua arguments mbalimbali za kila mtu ambaye alisema hivyo, alisema hivyo, bali kutambua urithi wetu ni Roho wa Kristo. Roho wa Kristo tuliyopokea katika ubatizo, na ndio Roho ambaye inaangaza maisha yetu, njia zetu, hata kufikisha wewe na mimi katika daraja takatifu. Ni ubatizo, nuru tuliyopewa, iliyohifadhiwa, iliyotunzwa, iliyolindwa mpaka siku ya leo. Ni tunda la ubatizo wako na ubatizo wangu, kwa sababu katika ubatizo tunapokea mwanga kutoka kanisa na tunatiwa chumvi ulimini wetu. Katika ibada za mwanzo wa kanisa ilikuwa ibada moja kwa ibada ya ubatizo, kuwekwa chumvi ulimini.
Baadaye ukiendelea kusoma liturjia utatambua hayo. Siku hizi kwa watoto hatufanyi, lakini ipo. Kwa hiyo inamaanisha sisi tumepokea nuru na tumepokea chumvi kutoka kwa Mungu. Na hii nuru ni nini, ndugu zangu? Hii nuru ni neno la Mungu. Zaburi 118, na katikati ya wiki kwenye sala za mchana tunaimba, neno lako ni nuru kwa miguu yangu. Neno lako ni nuru. Sijui ikiwa wewe umeshawahi kuamka katikati ya usiku, unasikia kiu au unataka kujisaidia, unaamka ghafla unakuta giza, hujui kulia, kushoto. Unajua akilini hapa kuna ukuta, lakini sijui ikiwa nimeharibia, na unajigonga, kumbe kuna kiti hapa, haionekani, hujui unapoenda, unatembea kwa hofu. Kuishi kwa giza ni kutembea kwa hofu. Labda wewe leo unatembea hapa, unaishi maangamuzi yako kwa kukaa seminarini kwa hofu, kwa sababu hujui maisha yako unaelekea wapi. Hujui maana kwa nini mimi nateseka hapa. Mimi nilifikiri kuingia seminarini nitafurahi, nitakuwa pale, lakini nikifika hapa, magumu, wote wananionea, unasikia wewe ni jimbo sijui ya Songea, mimi jimbo ya Dar es Salaam, kwa hiyo hawa paka wadogo, mimi ndio mtu mzito hapa. Kwa hiyo naonewa, hawa naimba vizuri, nikifungua mdomo hata ndege wanakimbia kimbia. Kwa nini mimi sioni thamani yangu? Kwa nini nataka kusoma lakini hata nashindwa? Maswali mengi. Unaweza kutembea kwa hofu katika giza bila kuelewa maana ya mateso yako, bila kuelewa unaelekea wapi. Kristo anatangaza, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Kristo anakupatia mwanga, yaani maana ya maisha yako. Kwa nini uko hapa? Kwa nini unateseka? Wewe unaelekea wapi? Na ikiwa utaniuliza ninaweza kupata Kristo wapi? Changamoto sasa. Neno la Mungu, ndugu zangu, neno la Mungu, pale ambapo Mungu anajifunua kwetu, pale anapokuzungumzia, si kupitia mawazo yako, kwa sababu sisi sote tunafikiri tunapozungumzia mambo na Mungu, tunaposali, mara nyingine shetani anatumia akili zetu kutudanganya. Pale ambapo tuna uhakika kusikia sauti ya Mungu ni neno la Mungu. Na utaona ikiwa unaendea mara kwa mara kuzungumza na Kristo kutoka kupitia maandiko matakatifu, utaona kwamba kumbe yale ambayo ulikuwa unamuuliza Mungu kwa nini, anakupatia jibu, anakupatia maana kwa nini unateseka, kwa sababu wewe unashiriki katika mateso ya Kristo. Huteseki bure. Mungu amebadilisha mateso yetu kuwa matakatifu kwa sababu inachangia katika wokovu wa watu. Mungu anaweka chumvi. Chumvi ni nini, ndugu zangu? Mababa wa kanisa wanasema chumvi ni umungu. Wakati Kristo alikuwa neno la Mungu, akatoa mwili, akawa mwanadamu, ameshaanza kukoleza ubinadamu wetu. Badilisha ladha ya maisha yako na maisha yangu. Tena Nikiamka asubuhi, maisha yangu sio yale yale, sio marudio ya ile rhythm au unasemaje, ile schedule ile ile, ratiba ile ile, mazunguko mazunguko kuzunguka kila wakati, mambo yale yale. Kila wakati profesa huyo huyo ambaye anisumbua kila, jamani, sitaki, sipendi uso wake. Akifungua kinywa nataka kujiua. Kila kitu kinakuniboa, kila kitu kinaniboa. Katika ubalehe sisi tuna shida ya kuboeka. Kinachonifurahisha ni mpira tu basi. Masomo, sala, achana hii kwa ajili ya watu sijui. Mimi kwangu inatosha mpira basi, basi, mwanzo na mwisho wa furaha yangu. Nje ya hayo kila kitu kinaniboa. Poteza ladha, poteza ladha. Na Kristo anakuja kutia chumvi katika maisha yako. Anataka kupanua tazamo wako ya kwamba kumbe maisha sio hayo hayo tu. Maisha inapita akili yangu, inapita macho yangu nayoona, kwa sababu Mungu amekupangia wewe kuwa mwana wa Mungu, kuwa nuru, kuwa chumvi. Na kadiri sisi tunapokea mwanga kutoka Kristo, tunapokea chumvi kutoka kanisa, tunaakisi nuru ya Kristo kwa wengine. Ndugu zangu, sio swala la kuunda mwanga ndani yetu kwa uchawi fulani. No. Kristo ni mwanga, ni kama jua. Sisi ni kama mwezi. Ikiwa unaona rangi ya mwezi ni kama nyeusi nyeusi, ni kama sisi tuliokuwa nyeusi na dhambi zetu, lakini kuakisi mwanga wa jua inang'aa, inametameta katika anga la usiku, inang'aa. Na sisi pia tunang'aa kwa kuakisi nuru tunayopokea kwa Mungu, maana tunapokea kutoka kwa Kristo, mwelekeo tunayopokea kutoka kanisa, yote tukiishi, wengine wakituona nasema kumbe huyu ni Kristo. Kufuata Mungu ni hivi. Ufadhili wa Mungu ni hapa. Uaminifu wake inaonekana katika maisha ya huyu jamaa. Ndio maana wewe na mimi tunatenda mambo mema. Katika somo la kwanza Isaya alikuwa anasema, umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usifiche na mtu mwenye damu mmoja nawe. Kugawia wenye njaa chakula chako, kuwaleta maskini walitupwa nje nyumbani kwako. Kutenda mambo mema ni matunda ya tayari kukolezwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo sisi ndugu zangu, tusitafute mambo ya nje, kufanikiwa, kuonekana vizuri, kuwa na akili kubwa ambayo anajibu maswali yote ambayo wananiuliza. Hapana, katika udogo kubaki na Kristo kama wanafunzi waliokuwa maaskofu wa kwanza wa kanisa, mababa, walipokea urithi huu kwa kukaa na Kristo na kuridhika na kufurahi uwepo wake katika maisha yako. Na walika kukaa kila siku na kupokea mwanga wa Kristo. Unasema mimi natembea na giza, naelewa, najua pa kwenda, najua na kwenda au la. Na muombe Kristo. Akiwa na wasiwasi, fungua Biblia. Biblia sio mapambo katika chumba, ni silaha ya Mungu, ni upanga Mtakatifu Paulo anasema uvike na silaha zote za Mungu, na upanga ni neno la Mungu. Na wewe unapambana shetani, mawazo ambayo inakuambia historia yako mbaya, uso wako uovu, hata uzuri pua lako angalia mrefu, sikio lako kubwa, wewe fupi kwa kimo, wazazi wenu wa maskini, akili yako kidogo, huelewi, angalia mwingine. Shetani anakupiga kila siku kwa uongo, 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 uongo. Anakupiga chini. Wakati Kristo anakuambia njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo. Sisi tunabeba mizigo mingi ndugu zangu, basi tuweke mizigo hii yote altareni hapa, tuweke juu ya Kristo, na yeye katika mwili wake atazivunja, ataziangamiza na atatugawia roho mpya, atatugawia maumbile mapya, atatugawia umungu wake ambao unakuja kutukoleza na kutupatia maisha ladha mpya. Tusimame tukiri imani yetu ya mitume ile ya fupi. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Utupe moyo wa ujasiri katika kupingana na ubaya ndani yetu na katika nyumba zetu, ee Bwana. Utusaidie kuacha woga, bali tujitolee kutetea haki na ukweli, ee Bwana. Utuonyeshe njia ya kuwaonya kwa upole watu wabaya wanaofurahi kwa sababu wanaendeleza hila za ubaya wao, na kuwaonyesha njia ya kurudia katika njia ya haki, ee Bwana. Utujalie sisi kuwa mifano ya maisha ya imani, ili tuweze kuwavuta wenzetu waliokata tamaa wapate tena furaha katika Mungu, ee Bwana.
Tujue imani yetu barabara na kuitetea hadharani bila hofu, ee Bwana.
Pokea, e Baba mwema, sala za kanisa lako na zilizobaki ndani ya mioyo yetu yote, na uzitimize kadiri ya mapenzi yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana Mungu wetu, umeumba vitu hivi ili vitusaidie hasa katika udhaifu wetu. Tunakuomba utujalie vile pia sakramenti ya kutuletea uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Baba uliye mtakatifu, Bwana wa mbingu na dunia, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia ya neno wako uliumba ulimwengu, na unatawala vitu vyote kwa haki. Akiisha kufanyika mwili, ulimtoa kwetu kama mpatanishi, akatuambia maneno yako na kutuita tumfuate. Yeye ndiye njia inayotuongoza kwako, ndiye kweli inayotuweka huru, ndiye uzima unaotujaza furaha. Kwa njia ya mwanao unawakusanya watu wote wawe familia moja, watu ambao uliwaumba kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukawakomboa kwa damu ya msalaba wake na kuwatia muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa na hata milele, sisi pamoja na malaika wote tunatangaza utukufu wako, tukiimba kwa shangwe na furaha.
Mtakatifu na wastahili kutukuzwa, wewe unayewapenda wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha. Na mwanao kweli yu mbarikiwa, yeye aliye katikati yetu kila tunapokusanywa na upendo wake. Naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake, anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hiyo Baba mwingi wa huruma, tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atakatifuze vipaji hivi vya mkate na divai, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, akatwaa mkate, akabariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, alikushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo Baba uliye mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na mkombozi wetu, uliyemwongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso na kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia ya hiyo tunakutolea sadaka ya Kipasaka ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo wako utujalie tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya umilele miongoni mwa viungo vya mwanao ambaye tunashiriki mwili na damu yake. E Baba Mwenyezi, kwa kushiriki fumbo hili utupatie uzima kwa njia ya Roho wako, na utujalie tufananishwe na sura ya mwanao. Utuimarishe katika kifungo cha ushirika pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo, askofu wetu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, msaidizi wake Henry Mchamungu na maaskofu wengine wote, mapadre na mashemasi na taifa lako lote. Wafanye waamini wako wote wa kanisa Wawajibike kwa moyo wote katika huduma ya Injili, huku wakizichambua kwa makini ishara za nyakati katika mwanga wa imani. Utuwezeshe kuyajali mahitaji ya watu wote, ili kwa kushiriki pamoja nao katika majonzi na uchungu, katika furaha na matumaini, tuwapelekee kwa uaminifu tangazo la wokovu na tuzidi kutembea pamoja nao katika njia ya ufalme wako. Uwakumbuke ndugu zetu waliolala katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. Uwapokee wafurahie kwenye nuru ya uso wako, na uwajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie na sisi tukiisha kumaliza maisha ya hapa duniani tuyafikie makao ya milele, ambapo tutaishi daima pamoja nawe kwa shirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, pamoja na mitume na mashahidi na watakatifu wote, tutakusifu na kukutukuza kwa njia ya Yesu Kristo mwanao. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. E Bwana, katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha tutakiane amani.
Yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Ee Bwana, Tuombe. Ee Mungu, umependa tushiriki mkate moja na kikombe moja. Tunakuomba utujalie kuishi tumeungana na Kristo, tupate kuzaa matunda kwa furaha kwa manufaa ya wokovu wa ulimwengu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inameni mpate baraka.
Maneno ya kweli, awafundishe katika Injili ya wokovu, na daima awatajirishe akiwajalia mapendo ya kindugu kwa njia ya Kristo Bwana.